Tukapokee ndani ya Roho Mtakatifu na tusikie tumo nyumbani mwa Bwana. Karibuni wageni wetu, karibuni wenyeji wote katika nyumba ya Bwana, na mbarikiwe sana na Bwana. Asante.
Tumshangilie katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Nataka kupeana kipindi cha introductions. Wageni mkaribishwe sana, ujihisi ya kwamba umekaribishwa sana katika nyumba ya baba yako. Bwana Yesu apewe sifa. Uko hapa, wewe ni mchungaji. Kwa ishara mkono, nataka kuanzia na wachungaji. Kwa ishara mkono tafadhali, ili ya kwamba nikukaribishe ukasalimia watu wa Mungu. Karibu sana mchungaji, salimia watu wa Mungu.
Naona nipungia mkono tu hapa. Pigia Bwana makofi. Naitwa Apostle Daniel, nimetoka Meru. Bwana awabariki sana.
Amesema naitwa nani? Tumpigie makofi mazuri. Praise Jesus. Karibu sana mchungaji, in the mighty name of Jesus.
Hallelujah. Bwana Yesu Kristo asifiwe. God is good and all the time. Naitwa Steven, nimeokoka, Yesu ni Bwana, natoka Githurai.
Haleluya, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Naitwa Pastor Jennifer, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Amesema naitwa nani? Hallelujah. Naambiwa kuna mchungaji salimiana. Salimia watu wa Mungu.
Praise God. Simu nisalimie. Mimi nilikuwa najua mimi ni mwenyeji, kwa sababu si kuinua mkono. Ama mimi si mwenyeji? Mimi naitwa Pastor Josephine from Kitui Neno Beulah Church. Barikiweni.
Na tuseme azidi ku. Hallelujah. Praise Jesus. Nataka unisaidie kukaribisha mgeni sasa ambaye umekuwa hapa. Maybe ama inawezekana umewahi kuja katika ibada za katikati ya wiki, lakini hujakuwa nasi katika ibada ya Jumapili. Wewe ndiye nataka kukaribisha.
Praise the name of the living God. My name is Brian. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe.
Anaitwaje? Hiyo ndio nataka ushike sana. Kesho usiseme ule. Praise Jesus. Tumpigie makofi mazuri Brian. Ubarikiwe sana Brian.
Praise God. Praise God again. Naitwa Catherine Musa, nampenda Yesu.
Tumpigie makofi mazuri Catherine.
Kwa majina naitwa Sheila Masinde. Mimi ndo nimeingia hapa leo, lakini nitakuwa nashiriki na nyinyi, mbarikiwe.
Tumwambie aje Sheila?
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa majina anaitwa Wilson, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Okay, mimi si mgeni sana, lakini kuna sura zingine zinaona kama mimi ni mgeni. Leo nimesema wacha nikuje niwatembelee. Mbarikiwe sana.
Tumwambie aje Wilson?
Praise Lord.
Amen.
Kwa majina ni Grace na nimeokoka. Amen.
Tumwambie aje Grace?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ninafurahia kuingia hapa siku ya leo. Kwa majina ninaitwa Florence Nekesa. Kutokea leo mimi ni mshirika wa hapa.
Wow. Tumwambie aje Florence?
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
I'm happy to be here again. Naitwa Faith Kabwe, nimeokoka, nampenda Yesu kwa kunipea hiyo uhai wa siku ya leo na afya ya siku ya leo. Sifa zote zimrudie. Barikiweni sana.
Naye Faith tumwambie aje? Barikiwa tena na tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Majina inaitwa Kamla Patel. Ni rafiki ya Pastor Eric.
Tumwambie aje?
Kwa majina naitwa Spora Wairimu Kiburo na tumekuja na my sister here who is not feeling well, lakini tunakujanga hapa deliverance. We thank God. Lakini nilikuja hapa nikiwa mgonjwa. Mguu ulikuwa unauma.
Nikatoa madhabahu na nikapona. So believe it altars.
Wow.
Yesu asifiwe. Mimi naitwa Sara, mimi ni jirani hapa, lakini leo nilisikia nishiriki na nyinyi. Mmenikaribisha.
Tumwambiaje Sara?
Praise God.
Amen.
My name is Shiko. I'm from Ngong.
Wow. Umesikia hiyo? Amesema anaitwa
Shiko.
from kutoka Ngong. Tuseme aje?
Praise God.
Amen.
My name is Floyd and I'm happy to be here.
Lois is happy to be here. Kwa hivyo tuseme aje?
Bwana asifiwe. Majina ni Jemima. Mi ni jirani hapa, nakujanga weekday. Nimeona Mungu
Jemima ameona Mungu kupitia haya madhabahu.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu wakati wote.
Nashukuru sana. Kwa majina naitwa Nicholas. Bishop ni rafiki yangu sana, alinialika siku hii ya leo na nikakubali mwaliko. Kweli nimebarikiwa. Na asante kwa neno la leo, limenigusa sana. Ni kama ni mimi nimehubiriwa na nashukuru Mungu sana.
Nicholas amebarikiwa. Je, wewe?
Bwana asifiwe tena. Naitwa Raha, mubarikiwe.
Anaitwa nani? Tuseme aje?
Praise the Lord. Praise the Lord again. Pia mi si mgeni. This is my second service. I thank God for the far. I'm Brenda.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Na mimi kwa majina naitwa Brother James, na nilipata mwaliko wa hii event na nikasema nitajiavail kwa njia zote nifike. Bwana asifiwe. Na ninashukuru ni kwa sababu ya hii event. Mungu awabariki.
Nasi tuseme James afanye nini? Na ainuliwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Catherine Ng'ang'a, nimeokoka, Yesu ni Bwana, kutoka Githurai, na mimi si mgeni hapa, nimealikwa na Bishop.
Tumwambie aje Catherine? Na ainuliwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwani hamjafurahia?
Hata nashangaa.
Hamna furaha? Eh? Hamjabarikiwa? Kwa kweli mimi nimebarikiwa, nampenda Yesu kwa kunifikisha huu mbali. Namshukuru na mbarikiwe nyote.
Amen, amen. Naye afanye nini?
Praise God. Mi niko na ushuhuda kidogo. Jana juzi na jana nilikuwa mgonjwa sana. Sasa jana nikaamka nimefura mdomo hivi, meno ililetea shida kidogo. Sasa nilikuwa nimefura hivi, by then nilikuwa funny sana. Wakati nikauliza Mungu, kwani hujui kesho ni siku gani? Bwana asifiwe sana. I thank God. Wakati nililala kama mdomo imefura, lakini niliambia Mungu, Baba kumbuka naenda kukuimbia kesho. Bwana asifiwe. Asubuhi nikiamka hata wenye tulikuwa na wao waliniuliza kwani kulienda aje? Niliamka nikiwa sawa na saa hii niko sawa na hata vile nilikuwa nasikia niko sawa. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana.
Amen. Tusherehekee Mungu wetu. Haya, mwingine ambaye anasikia ndio huyu hapa.
Mimi namshukuru Mungu ameniwezesha kufika mahali hapa. Si wengi, si ati ni vile niko mzuri sana. Rika yangu ile mingi imepotelea huko nje, lakini Mungu ameniongoza. Praise God. Mimi kwanza namshukuru Mungu juu on Sunday nilikujanga late. Na najua mimi ndio watu wengi walishinda, mbona nimekuja late hivyo? Hiyo si kawaida yangu. Napenda kufika mapema ndio nipate mahali kwa Mungu, tukianza tukiwa pamoja. So nilikuwa ni last week nikienda shule, nikitokea yani nilipatanga accident, nikaanguka katikati ya highway. Mimi namshukuru Mungu juu penye nilianguka hakuna gari ilikuwa nyuma yangu ati ingekuja ipite juu yangu, alinilinda na namshukuru sana kwa hiyo yote. Praise God. Mbarikiwe sana.
Wow. Ushuhuda mkubwa, tusherehekee Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina ni Mary Kamau ama Mama John. Nimeokoka, Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu, na mimi ni mshirika wa hapa, na najivunia sana kwa sababu ya kukua mahali hapa. Ni mengi sana Mungu amenitendea kupitia haya madhabahu. So mimi ninajivunia haya madhabahu, na wageni wote karibuni sana katika jina la Yesu. Mjisikie mko nyumbani. Mbarikiwe sana.
Mary amesema anajivunia. Je, wewe unajivunia?
Mimi kwa majina naitwa Andrew Lemba, nimeokoka. Namshukuru huyu Mungu kwa maana wiki hii nimekuwa nikimuita naye imekuwa akiniitika. Nimemtafuta na nimemwona, amenibariki. Otherwise imekuwa wiki ya baraka kwangu. Namshukuru na ninasema ni asante kwake, na mbarikiwe.
Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina ni Dennis, nimeokoka na mshukuru Bwana kwa vile amenitendea. Bwana asifiwe. Niko tu na ushuhuda tu mfupi. After nimemaliza form 4 nilitamani sana kuendelea kusoma in terms of some courses hapa pale. Bwana asifiwe. So one morning I woke up early in the morning, nikaenda hapo kwa shamba, nikaangalia hii shamba imelimwa lakini hakuna kitu kimepandwa, nini naweza fanya? Nikapanda cabbage na zikafanya vizuri sana. And one day my dad akavuna na akaniambia, kijana yangu ulikuwa unataka kufanya something, si ndio? Shika hizi 10,000 uende ufanye driving. Bwana asifiwe. So vile nilichukua zile 10,000 nikaenda nikapelekea brother yangu, nikamwambia brother, kuna mahali ulikuwa umefanya driving, pia mimi unipeleke mahali pale. Bwana asifiwe. On that day was on a Saturday and was on a Friday. So on Saturday was going to visit my friend in Nyeri. So on Saturday I woke up, nikaenda Nyeri nikamsalimia. So tukiwa huko tukasikia bibi ya brother yangu mwenye nimepea pesa amegongwa na chuma ya hizi booster za Safaricom, akagongewa hapa akaiaga dunia. Bwana asifiwe. So vile hiyo kitu ilitokea, sijui ni aje kulienda hizo pesa sasa zikaanza kutumika in another way, na unaona nilikuwa nimepewa nifanye driving. Bwana asifiwe. So on the process ya kujitoa stress, ya kutoa bibi yake stress, sili wakaenda tu kujibijali nazo. Bwana asifiwe. On the process kitu ikakuja ikaisha hivyo, but today I thank God after kung'ang'ana kwa maombi, nikaambia Mungu anifungulie njia ingine. Nimeomba kupitia kwa usaidizi wa bishop wetu, akanisaidia kwa maombi. Nikaenda kwa ile driving school nilikuwa nataka kusomea, nikawaambia nataka mnipe their contract, hizo karatasi wanapeananga. Wakanipea moja, nikakuja nikaweka hapa kwa hizi mashine hapa chini, iko hapa tu bado najua iko hapa, nikiinua mashine iko hapa. Nikaambia Mungu, hapa ndipo nafanyanga kazi yangu, hii ndio ofisi yangu ulinipea ndani ya nyumba yako. Nataka utume malaika mwenye unishughulikia na unipea nguvu nikiwa hapa, anishughulikie. Bwana asifiwe. And now nimefanya driving na nimemaliza. I have my driving license na nashukuru Bwana na namwambia ni asanti, na nilisema nitakuja kushuhudia, nikaambia Mungu kinitendea nitakuja kushuhudia. And now I have my driving license. I thank God, I thank God, I thank God. Mbarikiwe sana. Pia nyinyi kuamini, aminini na opportunity ikitokea, grab it, grab it, grab it na uendelee. Mbarikiwe sana.
Naye Mungu wetu azidi kukubariki sana. Kuna kitu Dennis amejua. Tunashukuru Mungu, tunasema ya kwamba anastahili. Praise Jesus. Hallelujah. Nataka ukatayarishe sadaka yako, tayarisha fungu lako na sadaka yako na fungu lolote lile, saka zako, naye Mungu wetu azidi kukubariki. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Natumaini ya kwamba umetayarisha sadaka yako. Nataka kumkaribisha our pastor, mtumishi, ili akatuelekeze katika hali ya matoleo. Karibu sana in the mighty name of Jesus. Tumpigie makofi na tushangilie katika jina la Yesu. Tushangilie, tumpigie makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tusimame. Nataka tusikie neno kidogo tu tunapoenda kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na fungu la 10, tuko na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Nataka mtumishi wa Mungu tuende kwa kitabu cha Malaki 3:7. Tujue fungu la 10 unapotoa inanena aje. Bwana Yesu asifiwe.
Chapter 3 verse 7. Tokea siku za baba zenu mumegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, Nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuiba kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko imesema leteni fungu la kumi na zaka ndani ya nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na mnapoleta hiyo sadaka na fungu la kumi ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu, mjaribu Mwenyezi Mungu kwa hiyo fungu na zaka, uone kama atapanua mipaka yako, atakanya mharibifu mwenye anaharibu shamba zako, mwenye anaharibu watoto wako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapotoa sadaka na fungu la kumi, ujue unaleta ndani ya nyumba la Mwenyezi Mungu, ili mharibifu anapotumwa kwako akaweze kuharibu mboma yako, akaweze kuharibu mashamba yako, akaweze kuharibu watoto wako. Hey, ukitoa hiyo fungu la kumi itasimamia. Bwana Yesu asifiwe. Isaia 1:25.
Kitabu cha Isaia chapter 1 verse 25. Nami nitakuelekezea wewe mkono wangu na kukutakasa takataka zako kabisa na kukuondolea mbali na kukuondolea bati lako lote. Nami nitarejeza upya waamuzi wako kama walivyokuwa hapo kwanza, na washauri wako kama hapo mwanzo. Baada ya hayo utaitwa mji wa haki, mji mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Unapotoa 10% na sadaka, Bwana Yesu asifiwe, Mungu atakuelekeza mkono wake. Bwana Yesu asifiwe. Atakuosha, ataondoa takataka zote ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na atakubariki. Nataka tusimame. Tuombe kwa sababu ya sadaka. Chukua sadaka yako na 10% yako ndio tuombe. Simama na miguu yako. Baba wa mbinguni, tunakushukuru mchana wa leo. Tunasema ni asante kwa neema yako na kibali chako. Mchana mwema Baba wa rehema. Tumetoa sadaka zetu, tumeinua mbele zako Baba. Mungu wangu, na 10% mbele zako Baba. Nakabidhi watoto wako mikononi mwako mchana wa leo, ukaweza kuwabariki na kuwabariki tena na tena Bwana. Waendapo na kutoa hiyo sadaka Bwana na fungu la kumi, wacha ukapanue mipaka yao Baba. Chochote watanguza na mikono yao ikabarikiwe. Baba wa rehema, watokapo waingiapo wabarikiwe. Baba wa rehema, waongoze kwa kila jambo. Wenye hawana kazi wakaweza kupokea kazi Baba, kupitia hii sadaka wanaongoza na mikono yao. Baba wa rehema, nimeleta neno la unabii na kuinua Yesu wangu hata wakutanao na wale wamewaajiri, Baba wa rehema, wakabarikiwe, wakaonekane kama wanafaa. In the mighty name of Jesus, navuja kila madhabahu yote usimama kinyume wakati watu wanapokutolea maadui wanakuja na kuwanyemelea. Baba wa rehema, kila mipango mibaya, kila evil spirit, kila attack zote, Baba wa rehema, maana wewe ni Mungu, na ni katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu sote tuseme amen. Amen, amen. Mbarikiwe.
Praise Jesus. Tumpigie makofi mazuri. Tunapoendelea katika kipindi cha kutoa sadaka zetu, ninajulisha kwamba kuna mtumishi mmoja ambao tumeacha nyuma wakati tulikuwa tunafanya introductions. Sijui alikuwa amechelewa ama ni aje, but naambiwa ako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Haya, nataka kumpea hiyo nafasi kwa dakika chache sana, maana muda nao umetusonga. Karibu sana in the mighty name of Jesus.
Praise God, church. I'm so humbled. I'm happy to see you people. The Lord is doing exceedingly good for you. I'm happy. I'm happy to see a full house. And I'm happy to listen to the new testimonies. Actually, it's a great day. Mimi nimebarikiwa. Yesu amenitenda mema pamoja na jamii yangu, na tunafurahi sana wakati tunashiriki neno pamoja nasi, tunasikia tukiwa nyumbani. Na leo najua ni siku ya muhimu. Nimelala kazini, lakini nimesema sitalala mpaka nishiriki nanyi because I want to be a partaker of the kingship anointing. So I want to stay awake and be partaking together with you guys because I don't want to miss this. Kuna kitu moja tu ningetaka kuambia washirika. Hii ni siku njema sana na hii ni siku ya muhimu ambayo huenda ikawa ikikupita itajirudia tena. Wewe kwa sababu tumezoea kusema the Lord has given me favor, a grace of favor to possess my possession. Let this not be a liturgical utterance. Isikuwe tu mazoea, ni kitu tunaambiwangwa na bishop tuseme tukimaliza kufunga maombi ama tukimalizia ibada. For real, wacha ikue in your heart that I'm really possessing, ya kwamba ninajishikia, I mean, sehemu yangu, kwa maana kama ikikuwa ni liturgical utterance, wengine watajishikia na wewe utabakia bure. Ni lazima utetee kilicho chako. Hata wafalme ama wanasiasa wakiingia kwa kiti wanatetea tu, wanafanya mambo mazuri mazuri, ndio hiyo sehemu ama hiyo kiti ikae kwao. So kile utajishikia leo, jua to guard it with prayer, jua to guard it with tithing and altar and dedication and everything, because if you don't do that, hiyo kitu itaenda. Na leo kuna baraka kubwa sana, isikupite. It's not in vain that in your church, it's not by a coincidence. Kuna sababu ya Mungu na kuna kusudi ya Mungu, because when we partake this, there's something that's gonna change in our lives. A supernatural thing is gonna be in our lives. We shall not need most of the things that we used to pray for, because something supernatural has been installed by God in us. So we'll be shining in every situation. Yale yalikusumbua jana hayatakusumbua siku ya kesho, kwa sababu ya ile kitu umevalishwa na Mungu. Ile, I mean, nitaita aje? That crown, there's a crown that's gonna be with you, and it's not for like few days. It's gonna be forever if you will be able to know how to hold it, if you'll be able to know how to fight for it and hold it in prayers, it will remain in you. That's all for now. I don't want to take most of your time. Pastor Zabro will read for us and God will bless you. I'm happy to see this full house and I'm happy for our visitors. We love you from UK. God bless.
Bye bye.
Isaiah chapter 60 verse 16. Utanyonya maziwa ya mataifa, utanyonya matiti ya wafalme, nawe utajua ya kuwa mimi Bwana ni mwokozi wako na mkombozi wako, mwenye enzi wa Yakobo. Badala ya shaba nitaleta dhahabu, na badala ya chuma nitaleta fedha, na badala ya mti shaba, na badala ya mawe chuma. Tena nitawafanya wasimamizi wako wawe amani, na hao wakutozao fedha kuwa haki. Praise Jesus. All the way from UK, mtumishi wa Mungu, tuseme nini? Sema na itafika. Hallelujah. Hallelujah. With the authority of the bishop, our usher, sijui kama utaniruhusu nikaribishe hao wageni wako. Wanene tu jambo moja ambao
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Jina langu ni Christine Makaso, nimeokoka na mpenda Yesu. Nimefurahi kujumuika na nyinyi mahali hapa siku ya leo. Bwana wabariki.
tumwambie ati Christine, ongeza sana. Hiyo. Karibu sana. Mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Naitwa Daktari Mwele Magdalene na kutoka Safina Church. Tumekuja kuungana nanyi tuweze kupokea hiyo anointing and we are expectant. God bless you.
Oh, hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Irene Kaduve, nimeokoka na mpenda Yesu, natoka katika kanisa la Dafina na tumefurahia kuungana pamoja nanyi.
Karibu sana in the mighty name of Jesus.
God is good and all the time.
All the time.
We are happy to be here. My name is Jane. Tumetoka Dhabina Church. Bwana wabariki.
Oh, tuwapigie makofi sana.
Bwana asifiwe. Naitwa Gilbert Kambuto, nimeokoka, Kristo ni Bwana.
Tumwambie aje Gilbert?
Praise God.
Amen.
Praise God Church.
Amen.
I'm one of the young ones from Davina Church. Tumewavisit leo. We have come to receive the anointing.
Wow. Wanajua ambacho wamekikujia.
Praise God.
Amen.
My name is Kathleen and I'm also from Davina.
Catherine, tumwambie aje? God bless you so much.
Haleluya.
Amen.
Kwa majina ni Nshimiyimana Jean Claude, mimi ni Mrwanda. Amen.
Amen, amen. Tuseme aje?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Msao, nashiriki hapo Dhabina na leo tuko pamoja. Asante.
Tuseme aje kwa Msao? Abarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Winnie Munyao na mpenda Yesu from Dhabina Church.
Napenda huo ujasiri.
Bwana asifiwe. Naitwa Lilian kutoka Dhabina. Barikiwe.
Wow. Nanyi mbarikiwe sana sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Bani Suruku, mbarikiwe.
Amen, amen.
Jesus.
Amen.
Praise Jesus again.
Amen.
My name is Gloria. I'm from Dhabina Church. Be blessed.
Wow.
Haleluya. Haleluya. Amen. Inakuwa kwa Yesu mkienda mtafanya nini? Haleluya. Glory to God. Kwa majina naitwa Catherine Wanjiku na ninapenda Yesu sana, ni rafiki yangu ule wa karibu, hakuna mwingine. Hata mtoto wangu, hata Bwana hawezi kukaribisha mimi kama vile Yesu ananikaribisha. Bwana asifiwe. Na ninashukuru Bwana kuja hapa. Hapa si mgeni. Dennis ni mtoto wangu wa kiroho, ni mimi mama yake wa kiroho. Na alikuwa mdogo, tulikuwa tunaenda kuomba. Nilisema siku nyingine hapa tunanyongwa na mapepo. Sasa ananiambia mimi, nikamwambia hata mimi nakuita hata mkono Yesu kufika hapo. Bwana asifiwe. Na saa hiyo tumefunga Na sasa unaona yeye kwa sababu ya Yesu ako na kanisa. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Pastor na nashiriki kwa kanisa la Davina. Hawa ni watoto wangu wote mnasikia. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya Yesu hivyo niko ananipenda. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu mwingine aliniambia wewe unataka kupumzika, wengine wafanye kazi kwa nini? Kamwambia kwa nini? Kwa sababu ya miaka. Bwana asifiwe. Bwana amenibariki na miaka 83 na nashukuru Bwana.
Makofi mazuri kwa Bwana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtoto wangu wa kwanza ako na 64 na ninashukuru Bwana. Hayuko hapa, ako mgonjwa kidogo, na tunashukuru kwa sababu Bwana amemponya. Bwana asifiwe. Sasa tumemaliza kanisa kwetu para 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 para, tukuje tushikanishe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Glory to God. Usisikie haya ukisema haleluya. Usisikie haya. Shetani asikiagi haya akitungusha ruhusu. Asikiagi haya, lakini watu wa Mungu wanasikia. Haibisha shetani. Uhaibishe shetani kabisa. Bwana asifiwe. Nashukuru na nasema asante. Tunakuja kushikanishia kiroho kwa moja, na tunajua tunatoka hapa na kitu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nashukuru na Mungu acha.
Amen.
Mmeshamilika.
Sana. Tumpigie makofi mazuri. Hey, tusherekee Yesu.
Rebecca, mimi ni wa Davina na nimekuja kupokea anointing na Mungu
Rebecca amekuja kupokea anointing, tumwambie aje. Ongeza sana. Hallelujah. Praise Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Hallelujah. Tunafika ama tunakaribia katika tamati ya service ya leo, naye Mungu wetu akazidi kuwabariki. Bwana Yesu apewe sifa. Uko hapo haujaokoka. Uko hapo unajua njia zako na Mungu hazipelekani. Uko hapo unahisi ya kwamba kabisa kabisa majemedari wakiitwa hautaonekana. Wakati huu tunapeana ni wakati wako. Karibu sana ukaingie katika utukufu wa Mungu, ukaungane na majemedari wengine. Kama uko hapo, chukua hatua ya imani ukaje hapa mbele, naye Mungu wetu atazidi kukubariki na kukuinua na kukufanya mmoja wa majemedari. Kama sote tumeokoka na tunazidi katika ufalme wa Mungu, tusimame. Praise Jesus. Hallelujah. Nataka uka stretch. Stretch, stretch tu vizuri. Stretch vizuri. Breathe in, breathe out. Tayarisha mikono yako vizuri. Nataka tukamkaribisha mtumishi wa Mungu ili akatunenee hali ya kifalme na maneno ya kifalme, naye Mungu wetu akazidi kutubariki. Tayarisha mikono yako vizuri. Tayarisha, rebesha, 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 rebesha. Angusha dhada na right hand yote na kushangilia tunapomkaribisha Apostle Joel in the mighty name of Jesus.
Amen. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Wale wako nyuma, Bwana atukuzwe. Mninulie mkono hewani kama unaniona, pigia Bwana makofi. Thank you so much. May God bless you. Naitwa Apostle Joel. Nimetoka Meru. Niko na salamu za kikundi ambacho kinaitwa Out for the Christ Evangelistic Team. Tumekuwa na mission Like 2 weeks na nimewaacha nikakuja kushiriki ibada kwa sababu nampenda Bishop. Bishop ni rafiki yangu na si rafiki tu, hata ni mtoto wangu. Kwa hivyo huu si uhusiano tu wa kuchukua hivi hivi. Na nikawaambia sasa ninaenda Nairobi, kwambia mahali imebakia mnaweza kufanya bila mimi. Nikaondoka nikasafiri na Mungu akanineemesha. Chukueni salamu zao. Amen. Mimi sijachoka na sina hata njaa. Naambia mtu mwenye ako na njaa, mwambie chakula iko kwa boma hii tele. Si mwambie nimekuambia, kwa nini unamuogopa? Mtingize. Mwambie chakula kimo katika hii boma tele. Mwambie sasa asiwe na wasiwasi. Hii ni sherehe ya mafuta. Amen. Hii ni sherehe ya This is KINGSHIP Anointing Service. So Mungu anakusudia kutenda mema na kutenda makubwa. Pia nimetoka nyumbani, nimepewa salamu na watoto wangu na mke wangu, ameniambia niwasalimie, pokeeni hizo salamu. Tupigie Bwana makofi mazuri. Naomba kwa heshima kubwa tuweze kusimama. Nataka tu tuandae madhabahu haya tuweze kumpatia askofu wetu. Naomba tusimame na miguu yetu. Amen. Naomba tu Dennis uchukue hiyo kinanda tu dakika chache kidogo hivi.